Online TV.
Asante. Karibuni waandishi wa habari. Kuna masuala kadhaa Ngome ya Vijana leo tunataka tuyaelezee na kuambia umma na wananchi pamoja na serikali juu ya changamoto mbalimbali ambazo zime au zinaendelea kujitokeza. Tunafahamu kwamba mnamo tarehe 9 ACT Ngome ya Vijana, ACT Wazalendo, tulikuwa na kikao cha Ngome ya Vijana tuliyofanyia Zanzibar. Mambo yote tuliyojadili, tulijadili kuhusu tathmini ya uchaguzi wa mwaka 2020 Oktoba, lakini pia kuangalia namna gani sasa tunakwenda 2021 kuelekea 2025. Tunafahamu uchaguzi wa mwaka 2020 ulivyokuwa. Ngome ya Vijana ACT Wazalendo na ACT Wazalendo kwa ujumla tunaamini kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 haukuwa uchaguzi, kwani wananchi hawakupata fursa ya kuweza kuchagua viongozi wanaotaka, ila ulikuwa ni ubabe ambao ulitamalaki. Na mnaona hatua mbalimbali ziliweza kuchukuliwa. Chama chetu kikafungua kesi, kikatuma malalamiko ICC, lakini pia kule Zanzibar tukaridhia kuingia serikali ya umoja wa kitaifa kwa ridhio la wananchi ili kupambana kuondoa changamoto ambazo zimekuwa zikigubikwa uchaguzi pindi chaguzi zetu zinavyofanyika. Lakini pia mbali na hatua hii, kwa ujumla Tanzania bado tuna jukumu kubwa sana la kuendelea kupigania tume huru ya uchaguzi, kwa sababu tunafahamu ili kuingia uchaguzi mwingine lazima kuwe na maandalizi. Mimi nasihi na Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tunasihi kwa kusema kwamba tume huru ya uchaguzi sio jitihada ya chama kimoja. Tume huru ya uchaguzi sio jitihada ya jumuiya ya vijana ACT Wazalendo tu. Tume huru ya uchaguzi mapambano yake yanahitaji jitihada jumuishi, tunaita collective efforts. Vyama vya siasa vya upinzani vyote kwa ujumla bila kujali itikadi, vijana na jumuiya zetu, asasi za kiraia, viongozi wa dini, wananchi kwa ujumla kushikamana na kuwa na kauli thabiti kudai tume huru ya uchaguzi. Lakini kama mwingine atakuwa anasemea chumbani, mwingine anasemea barazani, mwingine anasemea nje, bila kuwa na umoja na mshikamano katika kudai tume huru ya uchaguzi, hatuwezi kupiga hatua yeyote. Ngome ya Vijana ACT Wazalendo, sisi tutaendelea kuunga mkono kundi lolote au chama chochote au watu aina yoyote ambao watakuwa tayari kuunga jitihada za pamoja kudai tume huru ya uchaguzi. Sababu sisi tunaamini sio jambo la chama kimoja kupigania. Lakini mbali na hapo, ACT Wazalendo na Ngome ya Vijana ACT Wazalendo katika mwaka 2020-21 tutaendelea kuwa watetezi wa maslahi ya vijana, tutaendelea kukosoa sera mbovu, sheria mbalimbali ambazo zinazuia maslahi ya vijana ili kufanya vijana kuto kustawi na kupata maslahi yao. Tutaendelea kuikosoa serikali na kuishauri kwa kuiambia public, lakini pia kwa kuiandikia hata kwa barua kuishauri masuala mbalimbali yanayohusu vijana Tanzania. Lakini mbali na hapo, kutakuwa na masuala mengi ambayo tutazungumza. Njia ya kwanza, lazima tuelewe watu ambao hawalipi au wanachelewa kulipa deni la bodi, wengi ni kwa sababu ndiyo hivyo hawana ajira kama nilivyozungumza, lakini kuna wengine hawalipi kwa sababu ya hofu ya makato ya asilimia 15. Yaani mtu akienda kuangalia kwamba mwisho wa mwezi atakuwa anakatwa asilimia 15, mwingine anajificha, mwingine hajitambulishi, mwingine anafanya mambo yake na hataki kulipa. Lakini hii hofu ya asilimia 15 ya makato tungeweza kuiondoa kwa kupunguza makato haya kutoka asilimia 15 kurudi kuna asilimia 8 au chini zaidi, ili mtu awe na uhuru, awe na faraja, awe na asiogope, asiwe na wasiwasi, asiwe na woga wa kukatwa hii asilimia 6 au asilimia 5 au asilimia 8 ya makato yake kwa mshahara wako kila mwisho wa mwezi. Lakini unapomwambia asilimia 15 lazima akimbie.
Nasema mimi silipi. Kwa hiyo bodi badala ya kutumia njia nzuri za kuwafanya hawa watu walipe, wawe comfortable kulipa deni, bodi inaweka penalty ya 10%. Kwa hiyo watu sasa hivi wameshapigwa penalty. Na mimi mwenyewe naona wanaweza akanipiga muda si mrefu, sababu mimi nimemaliza chuo 2019. Kwa hiyo ninavyoelekea wao wanaweza kunigonga penalty tu. Na watu wengi wamepigwa penalty mpaka sasa hivi hawajaanza kulipa bodi. Hela bodi. Wengi sana. Bodi inapaswa itumie hii njia kwa sababu the less you cut, the more you get. The more you cut, the less you get. Unavyokata kikubwa zaidi ndio unapata kidogo, kwa sababu watakaojitokeza kukatwa ni wachache, wengine watakuwa wanaogopa. Lakini unavyokata kidogo, watu wengi wanajitokeza kukatwa kwa sababu haiathiri mapato yao ya mwisho wa mwezi katika mshahara wao. Kwa mtu bora akatwe. Kwa hiyo bodi ya mikopo imechagua kuwa na warejeshaji wachache ambao inawakata makato makubwa kuliko kukata makato madogo kwa warejeshaji wengi. Ni maarifa tu. Lakini watu wana hofu, yaani bodi inatumia penalty 10% ili watu warejeshe. Watu warejeshi kwa sababu wana hofu, kwa sababu wanajua wataenda kuanza kulipa deni lisilokwisha. Yaani unaanza kulipa deni mwaka mmoja unaisha, unaongezewa tena 6%. Deni linakuwa hivi. Unalipa, unapambana, unalipa, unaongezewa 6%. Deni unapambana, unaongezewa 6%. Kwa akili za kawaida mtu akiona anaweza akakimbia, sema hapana, mimi bora wasinitrace wala sijue niko wapi. Changamoto, this is the problem. Lazima changamoto hizi ambazo ziko bodi ya mikopo tuzipunguze ili watu wawe na afueni ya kutamani kulipa deni la mikopo. Lakini kutokuwa na mchanganuo sahihi wa wazi juu ya makato ya 6% na hiyo 1% ya malipo ya 1% ya utawala ya tozo ya utawala wa bodi ya mikopo. Mtu anaweza akasema hapana, hivi tozo tozo mimi vya kunipiga tu, kwa hiyo mimi silipi. Lakini changamoto hizi tukizitengeneza vizuri, tukazitatua, watu watatamani kwenda kulipa na wala hatutoforce watu kuwapiga penalty 10%. Tunapiga penalty ya 10% kwa sababu tumekosa maarifa ya kuwafanya watu walipe. Tunaanganiza tu watu walipe, lakini hatutoi michanganuo, hatutoi elimu, hatutoi hamasa ya namna gani watu walipe, na changamoto hizi ambazo zipo tuangalie namna ya kuzitatua. Wala tunataka tu watu walipe. Lakini ukosefu wa ajira kwa vijana ni changamoto nyingine. Hii changamoto inafanya vijana kutokuweza kulipa ili deni. Matokeo yake bodi inaendelea kupiga penalty 10%. Miaka miwili inapita, vijana wanapigwa hiyo penalty, ajira hakuna. Kwa hiyo lazima serikali ione, itengeneze mazingira wezeshi kwa vijana kujiajiri, na serikali yenyewe iajiri vijana, lakini pia serikali itengeneze mazingira wezeshi kwa sekta binafsi, ili sekta binafsi hii iendelee kuajiri vijana zaidi. Kuna hiyo changamoto, sekta binafsi kuondoka, sekta binafsi kupunguza idadi ya wafanyakazi. Kuna hiyo changamoto kuwa na sheria ngumu, sheria za hovyo, sheria za kuweza kupunguza vijana kujiajiri na kuajiriwa. Kwanza TV ilifungiwa, vijana wengi hawana ajira. Wasafi imefungiwa sijui miezi 6, vijana wengi pale hawana ajira. Kwa hiyo changamoto hizi tunaweza kuangalia namna ya kuzitatua na sio kutumia ubabe, ni maarifa tu ambayo ndio tunaweza tukachangia kulipa deni na deni. Sasa mimi mfano mtu hana ajira, unamwekea penalty ya 10%. Haya, miaka 5 halipi, hana hela, unamfanyeje? Lazima tuangalie mikakati mahususi ya kusaidia vijana ili kuweza kujenerate kulipa deni la mikopo. Hatua tunazochukua. Hatua ya kwanza, Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tutakuwa na utaratibu mpya sana katika hichi kipindi cha mwaka 2021 kuelekea 2025. Tutakuwa tunaikosoa serikali, tunaishauri, tunaipa maoni yetu kwa kupeleka barua ofisini kwao. Kwa hiyo hatua ya kwanza tunaiandikia barua serikali na kuipa mapendekezo yetu na maoni yetu namna gani njia bora ya kufanya ili changamoto hizi kwa bodi ya mikopo na watu kurejesha fedha ziishe, na malalamiko haya ambayo watu wanalalamika, changamoto hizi ziishe. Hatua ya pili, kupaza sauti juu ya changamoto hizi ili zipatiwe ufumbuzi. Watu wameanza kupaza sauti, unaona Twitter, watu social media, kuna vyombo vya habari, magazeti, niliona gazeti moja liliandika juu ya hizi changamoto. Tuendelee kupaza sauti. Na sio wahanga tu sisi.
Kwa sababu mimi nikishindwa kulipa ile deni, yule ambaye alikuwa mdhamini wangu katika mkataba anapaswa alipe kwa mujibu wa sheria ya bodi. Yaani kama ni baba yangu nilimwandika ndio mdhamini wangu nikaweka na picha yake, alafu mimi nisipoilipa baba yangu anakamatwa. Kwa hiyo changamoto hizi kwa ujumla ni za wazazi, ni za wadaiwa wanafunzi, ni za watu wote ambao wana interest katika jambo hili. Lakini pia ACT Wazalendo, ngome ya vijana ACT Wazalendo, tutatumia wabunge wetu wa ACT Wazalendo kuhoji serikali bungeni juu ya changamoto hii pamoja na kuwasilisha hoja binafsi au mswada binafsi kupinga sheria hii ya bodi ya mikopo. Ni hatua tutachukua. Lakini mwisho tutashirikiana na Azaki, wanaharakati, wahanga wa sheria hii ya bodi ya mikopo ili kuangalia namna gani bora ya kuweza kuirejesha hii kesi mahakamani. Kwa sababu nimezungumza hapo, hii kesi iliwahi kupelekwa mahakamani. Nakumbuka kipindi kile wakina Bobu Chacha Wangwe, sheria ya bodi ya mikopo ilivyoundwa tu, wakina Bobu Chacha Wangwe, wakina Wakili Jebra Kambole, wakina Rayson, wakina Mtobesya walipeleka hii kesi mahakamani. Lakini walipeleka kwa engo nyingine. Jaji katika hukumu yake, kwa sababu ali strike out, jaji katika hukumu yake aliwashauri namna bora ya kuweza kuifungua hii kesi ni kuweza kufungua kesi hii kwa dhidi ya serikali hiyo teva bodi kuvunja mkataba, kwa sababu mimi ninavyoomba mkopo, ninavyoomba, ninavyo apply ni mkataba ninaingia mimi na bodi ya mikopo. Ndio maana napeleka picha zangu, napeleka taarifa zangu, maana yale ni makubaliano yetu. Kwa hiyo bodi inavyovunja mkataba, student loan agreement, ile ni breach of law, of student loan agreement ambayo inatakiwa mahakama itoe maamuzi. Kwa hiyo sisi tunavyoendelea mchakato, hatua zaidi tutakayofanya ni kufungua kesi mahakamani dhidi ya changamoto hizi na sheria ya bodi ya mikopo. Nashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.